God does before you. Go forward, God goes before you. Pigia Yesu makofi mazuri. That is our topic, a very excellent topic, a very powerful topic, the topic of today. Can you be happy because God is really loving and he has said to us that go forward? Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaienda kwa interview na ukaambiwa umepita, automatically unafurahia. Hata ukienda kwa interview unatafuta kazi, kisha mkubwa anakuambia kazi imepatikana. Hata kama ulikuwa umekosana na watu nyumbani, you just smile. Pigia Yesu makofi. Unajua kuna neno Roho Mtakatifu, kuna kitu Roho Mtakatifu anaweza akatamka hata ukafurahia automatic, kama kusema go forward. Can you smile to the Holy Spirit, please? Show Holy Spirit that you are happy. Pigia Yesu makofi mazuri. Siku moja nilipatana na mama ambaye anapatia mtoto chakula, kisha yule mtoto alikuwa na hasira. Yule mtoto anashindwa kumeza, na akimeza ile chakula ikakwama hapa. Na nikawa na mawazo, nikaleta hiyo kitu kwa neno la Mungu. Kitabu cha Yeremia kinasema neno la Mungu chakula, huwa tunakula. Imagine saa hii Roho Mtakatifu anakuambia kula. Ukiwa na hasira itakwama, lakini ukiwa na furaha itapita. Sema kwa jina la Yesu nitameza. Sema kwa jina la Yesu nitameza. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, what do we mean when we say go forward, God, go forward, God goes before you? Nataka tu watu wawili, songeni hapa, angalieni hapa mbele, tukatuende pamoja. When we say go forward, pandeni juu. Angalieni huko. Go forward ni kuenda wapi? Go forward ni kuenda hivyo. Go forward ni hivyo, simama. Go forward ni kwenda hivyo. Going forward, si ndio? Kwenda mbele. Hiyo ndio inaitwa go forward. Wakati unatembea kwa barabara na mtu anakuambia angalia nyuma, unashangaa mbona amekwambia uangalie nyuma, lakini go forward ni kwenda mbele. Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu. Wangapi wanafurahia kwa sababu Yesu anasema go forward? Now, when God tells you to go forward, God goes before you. What do we mean? Angalia hapa mbele. Wakati Mungu anakuambia uende mbele, tayari yeye ameongoza. So anakuambia enda. Huyu akishaenda, tuseme huyo ndiye Mungu. Akishaenda ndio anakuambia enda. So wakati anakuambia go forward, inamaanisha tayari ako mbele anaongoza na ako nyuma anakufuata. So kazi yako ni kuwe ako mbele anaongoza na ako nyuma anakufuata. Kisha wewe uko katikati unaenda. Nataka nikuonyeshe hapa, twende pamoja. Kwa nini ako mbele? Ako mbele ili kufyeka, ili kuondoa chochote kinatatiza safari yako. Kwa nini ako nyuma? Kuhakikisha chochote, angalia, chochote kinaitwa adui kinakufuata, anamalizana nacho huku nyuma. Kisha ako mbele kuhakikisha chochote kinaitwa adui mbele, kinaitwa kutofanikiwa kukuharibia nini kikoko. So wewe uko kazi yako ni kuenda. Pigia Yesu makofi mazuri. So when God tells you to go forward, yeye anatengeneza hapo mbele na kisha huku nyuma anatatua hali iliyo ngumu hata kama ni ya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Wangapi wameelewa vile nimesema? Pigia Yesu makofi mazuri. So when God tells you to go forward, God goes before you. That's what he means. Hivyo ndivyo anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Now let us read A verse from the Bible. Kitabu cha Exodus 14 verse 15. Exodus 14 15. Exodus 14 15
Verse 15.
Verse 15.
Then the Lord said to Moses,
Na Mungu akasema kwa Musa,
"Why are you crying out to me?
kwa nini unalia?
Tell the Israelites to move on."
Tell the Israelites to move on. My version says this, and the Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward. Pigia Yesu makofi mazuri. Tell the children of Israel to go forward. You see, you will see a mystery there. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Kidogo tunapoendelea kuna kitu nataka kukuambia kuja. Exodus 14:15 kinasema hivi: Mungu akamuuliza Musa, mbona wewe Musa unalia? Mbona unalia kwa sababu ya hawa watoto nimekupatia? Sikiliza, twende pamoja. Walikuwa wanaenda, adui yuko nyuma, Farao yuko nyuma na jeshi lake, wanabeba mishale, wanataka kuwaua wamalize, na wale wengine watekwe nyara. Lakini mahali wangekimbia wapotee, kuna mto, kuna Red Sea, kuna maji ambayo inawazuia, maji ambayo inawazuia. So wakashangaa, Farao anakuja na jeshi lake kutumaliza. Tukiangalia mbele, Red Sea, maji imetuzuia. Tukiangalia hata kule tumetoka, tunaona milima, mountains and valleys, tunaona milima na mabonde. Lakini katika hiyo hali tu, Mungu akamuuliza Musa, mbona unalia? Waambie hao watoto just to move. Then Moses was like, niwaambie waingie ndani ya maji ama Mungu unamaanisha nini? To tell them to move. God, does you see that there is Red Sea here? You are telling us to move, to go forward. How is it possible? Then hawa watu ama watoto wanaambiwa move forward, wanaona ni kama Musa ako na wazimu kutuambia hivyo, maana tukienda mbele tunaingia tu ndani ya maji. Wakaanza kuwa na mawazo ya kule wanatoka, wakaona ni heri Farao ambaye ni adui, maana tunaweza rudi tuone adui, kisha tukiona yule adui tumuongeleshe kidogo atusamehe, lakini kuingia ndani ya maji, God is telling us to enter, just to enter inside water, just to go deeper in water. Better we talk to our enemy, turudi kule tulikotoka. So that was the situation. God telling them just to move forward. Pigia Yesu makofi mazuri. Another beautiful verse in the Bible, the book of Deuteronomy 31, verse 8. Deuteronomy 31, verse 8, there is something we see there. Deuteronomy 31, verse 8, the Bible says, sorry, 18.
Verse 8.
Yes.
The Lord himself goes before you, and he will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? That's a very beautiful verse. If you look at it, it's very, very amazing. Na kuna kitu katika anga ya kiroho kinaonekana pale. Kuna kitu katika anga ya kiroho kinaonekana pale.
That's God telling. Anasema yeye wakati anakuambia ingia ndani ya maji, vile aliambia Musa waambie waingie ndani ya maji, waingie tu, nitafanya muujiza. Yeye tayari alikuwa ameingia ndani ya maji. Tunaelewana? Alikuwa anangojea waweke mguu ndani ya maji ndio uone ule muujiza tayari amefanya. Pigia Yesu makofi. So Mungu anakutangulia na nyuma. So kumbe Mungu alikuwa amepanga vile atamalizana na Farao. So ile maji ilikuwa imebeba muujiza, ile maji ilikuwa imebeba muujiza wa kumaliza adui Farao. Na hapo kwa ile maji kulikuwa na muujiza wa kuweza kuponyoka, kuepa adui. Na nataka uone hivi, wakati mwingine mahali unaona ndio utakufia, hapo ndio Mungu amekuwekea muujiza. Pigia Yesu makofi. Kule kwetu kuna mahali kunaitwa Masongaleni. Masongaleni. Sasa nasikia kunaitwa sijui, imegawanyika kidogo, lakini ni kunaitwa Masongaleni huko. Ni sehemu mbali na kwetu, lakini ni sehemu ambayo nimehubiri. Kuna mama mtoto wake alipatwa na wazimu akiwa form 2. Na alikuwa ame lose hope. Na alipatikana the last minute amejifungia kwa nyumba na mtoto ili wajiue. Kwa sababu sikiliza, twende pamoja. Tayari baba yao alikuwa ameaga dunia kitambo, lakini yeye ndiye amebaki na mtoto. Na ikawa kuna mama tunamuita Agnes ambaye ni relative. Akawa ananijua, akaniambia twende, maana alikuwa ameolewa huko kwetu lakini kutoka ametoka. Akaniambia twende kwa ile familia kuna shida. Nikamwambia yule mtoto. Baada ya siku kadhaa akawa mtoto mzuri. Sasa hii huyo mtoto ndiye tajiri kwa ile familia. Bila kumsema huwezi pata chakula. Saa zingine sikiliza kile kitu, baada ya kupona yule wazimu, watu wa area walisema mbona kijana amekuwa sawa? Mtu akasema kama amekuwa sawa namlipia fees, kalipiwa mpaka form 4. Alipomaliza akasema yule kijana ni yule alikuwa mwenda wazimu. Mwingine akasema nampatia scholarship free. Mwingine akasema ni yule alikuwa wazimu, kuna mahali naweza mconnect apate kazi. So ile wazimu ndio inafanya ajulikane. Saa zingine ndani ya maji Musa na watoto waliona kifo, lakini muujiza wao ulikuwa hapo, wa kumaliza adui ulikuwa hapo ndani ya maji. Pigia Yesu makofi. Saa zingine ile taabu unaiona, Mungu anakuambia ingia ndani ya hiyo taabu. Hapo kwa hiyo taabu ndio kuna muujiza. Pigia Yesu makofi. Wajua saa zingine kuna mtu mwingine nilimwombea hapa hii wiki. Alikuwa ameniambia nimeishiwa, nimeuza land, nimefanya nini, nimeishiwa, biashara imekwama, kila kitu haiendi. Na nikamwambia na kuambia neno moja. Vile biashara watu, nikamuuliza watu wanajua imeisha, sasa ndio imejulikana. Utaenda uanze fresh. Akaniambia na nimebaki na 50,000 hapa nitauza nini? Nikamwambia kile atauza, akarudisha. Watu walikuja kuangalia amefungua ni nini ameweka ndani na ameishiwa. Sasa hiyo ndio wananunua. Akaniambia na wananunua na hakuna kitu. Nikamwambia sasa ndio imejulikana. Anzia hapo. Saa zingine biashara inaisha ndio watu wajue imeisha, ndio ukue famous. Sasa wauzie. Hapo unaona sasa shida hii ndio iko, ndio Mungu ameweka muujiza. Ndio ni kama watu huko watu wanasema niko na nguvu mingi ni ya kuzimu ni ndio, hata hiyo ndio redio yangu ya kutangaza. Hiyo ndio television ya saa hii. Pigia Yesu makofi. Hata wale mlikuwa television na saa hii mmebadilika, si mlitangaza vizuri, lakini saa hii tuko pamoja. Pigia Yesu makofi basi. So tunapoendelea, God looks at a problem. Mungu anaangalia shida kisha anakuambia ingia ndani ya hiyo shida, bado kuna muujiza. Uingie hapo bado kuna nini? Muujiza, because inside the water ndio kulikuwa na muujiza wa kumaliza adui.
Yesu asifiwe. Siku moja nikiomba Mungu watu waache kusema kanisa vibaya, Mungu akaniambia stop praying about that. Wale ambao ni maadui na wapatia waongee hivyo, ndio baadaye ni deal na wao. Yaani adui anatafutwa aongee, ndio Mungu amfanyie kazi baadaye. Ukiona kama uliomba kanisa na wanaongea vibaya, pole sana. Mungu anakutafuta. Pigia Yesu makofi mazuri. So that is what the Bible is talking about us, and that takes us to introduction. So there is a very beautiful word the Holy Spirit is using today, telling us to go forward. Imagine now this to some of us parents, wazazi wengine hapa. Imagine kesho ni Monday. Kuna mtoto unangoja aende shule. Hata peni ya kununua kitabu cha kuandikia hauna. Lakini Mungu anakuambia kwanza apostle wako hapa aombee watoto warudi shule. Hauna fee, ana nini? But I tell you, huyo mtoto anaenda shule hata bila fee. Na huko kuenda shule ndio bado kunaleta muujiza. Yaani hiyo wiki wazazi wale mnapeleka watoto shuleni, yaani tunaingia hiyo wiki hata kama hauna chochote, tunaingia hapo na kisha muujiza unapatikana. Vile waliambiwa kunaingia ndani ya maji hapa, na ndio kuna muujiza wa kumaliza adui. Kuenda shule kwa mtoto ndio hata, sikiliza, kukosa fees itaishia hapo hapo. Praise be to the name of Jesus. This is a very busy week that some of us, you have no job, hauna kazi. Na kisha unasema unapeleka mtoto shuleni. But I tell you, hali ikiwa hivyo hivyo, Mungu anaenda kuleta njia. Hata wale ambao mko na wagonjwa hospitali, wewe mwenyewe ni mgonjwa, hati hali ikiwa hivyo, God is telling you, go forward. There is a Monday and a Monday of healing, a Monday of good health, a Monday of prosperity. Let me, as I continue, tell you one thing that is very, very important. Let me tell you one thing that is very important. Kitu ambayo ni ya maana sana. Listen. When you hear a man of God, is the Bible, the book of Isaiah says a man of God is an oracle. Yaani ni mtu ambaye amechaguliwa kutangaza kitu. Kwa mfano Elijah alikuwa anasema hakutanyesha, alafu hakunyesha. Sawa sawa. Hiyo neno inafanya kazi. Sikiliza, twende pamoja. Why do we assemble? Tulikuwa tunakusanyika kupatiwa nguvu. Musa alipatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unasikia naongea hivyo, nikiongea tayari nimetuma nguvu. Kwa hiyo shida inakuwa crushed. Yaani inagawanyika into pieces na unaona muujiza. Hata kuna watu hapa mtu hajai kulipa pesa yako. Kuanzia kesho unaona anakuambia ile pesa na forward na naituma hapo. Because that thing, listen, na bado mnakuwa marafiki hata kama mlikuwa maadui. So ukisikia nimeongea kitu, I am releasing power for a miracle, for a way through to happen in your life. So listen, when God is telling us to go forward, no matter the trouble, vile Mungu anatuambia endelea kufanya vile unafanya, no matter the trouble, no matter, sikiliza, hata kama shida iko kiwango kiasi kipi, kiwango kipi, listen, there is a way forward. It doesn't matter vile alileta ile shida, lakini there is a way forward. Praise the name of the living God. Na unajua wachawi na waganga hawatakangi kusikia roho akisema go forward. Wanatakanga roho aseme kumeharibika. Lakini leo Mungu anasema go forward. There is a way forward. There is a way for us. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this takes us to a very powerful introduction. A very powerful introduction for us all. You can write that, a very powerful introduction for us all. Praise The name of living God. I want you to write a very simple sentence, what we call Israel was stuck. A very simple sentence like Israel was stuck. Stuck ni kukwama. Musa na wao watoto walikuwa tayari wamekwama. If you look at my drawing, I want to show you simple. If you look at my drawing, there is something you are going to see. Mbele zao there was Red Sea, na nyuma there was an enemy called Pharaoh. And this was Moses. This was Moses and Israel. Then they were taught to go forward. Now look at that situation. Mbele zao kuna sea, nyuma kuna Pharaoh. Then they are taught to go forward. I want you to deeper and deeper. Remember, reach to river Sikataba. Now listen to it moja. Listen carefully, twende pamoja. Mbele zao kulikuwa na Red Sea. Na remember hii Red Sea si kama vile nyinyi mnavuka mito ambayo iko na bridge. There was no bridge ati watapitia juu ya bridge. No. That was it. And God is telling them to move forward. If you look at the scripture, if you look at the scripture very well, there's something you're going to learn. Behind them, I've said there was Pharaoh. There was also Pharaoh's army, jeshi inataka kuwamaliza. And the Bible tells us also around them there were wilderness and the mountains. So huku kulikuwa na kile tunaita wilderness and also mountains. So vile wanaenda, hii ilikuwa ni kama valley. Huku kuna milima, ni nchi kavu na kisha kuna milima. Hapo wako ndani mahali, hawezi panda hivi ni mlima, hawezi enda hivi ni mlima. Haja ni kuenda mbele au kurudi nyuma. So there was no escape route. There was no escape route. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka tuende pamoja. Wale ambao ni wasomaji wa geography kidogo, they can understand this. Tukisema walikuwa hapa, ni mahali walikuwa. Hapa ni mlima, hapa ni mlima, huwezi epa. Nyuma yao njia ni moja, either kwenda mbele ama kurudi nyuma. There is no escape. So they were in that situation. Then God told Moses, tell them to go forward. Pigia Yesu makofi mazuri. Now I would like to ask a question here so that we may move together. Look at your life. If you think of the past, if you think of the past, maisha yako hapo nyuma, pengine mwezi uliopita, mwaka uliopita, inaweza kuwa ni maisha ya kilio. Inaweza kuwa ulipitia maisha ya kilio. And if you look at your future, kesho yako, kesho ya Musa na Hawa ilikuwa mbele ya Red Sea. So kesho yako about maisha yako yale unangojea inaweza kuwa iko kule mbele, lakini hayo maisha na hapa ulipo katikati kuna vizuizi, na nyuma yako kuna yale yanakufuata. So painful story behind your life, but God is telling you, hata kama mambo ni magumu ama yalikuwa magumu kule nyuma, I want you, my son, my daughter, to go forward. Don't look at Red Sea. Don't look at troubles. I will crush them. There is future. It doesn't matter you are married and chased away. Kuna uwezekano kwamba Mungu anataka afanye muujiza kupitia kufukuzwa kwako. It doesn't matter ulikuwa kazi ukafutwa, kisha unalilia Mungu urudi kwa ile kazi. Kuna uwezekano Mungu anataka utoke kwa ile kazi, kisha afungue milango kupitia hiyo kazi.
And I see in the name of Jesus, there is someone here who is going to carry a notable miracle. Muujiza utakaojulikana na watu wote. Kwamba you have God, you have God, and not just God, but God of miracles. Praise be to the living God. Allow me to proceed by the word of the living God. Allow me to proceed. So no matter the pain behind you, and no matter the future you are waiting, if there is any trouble that is acting as a barrier unto your life, it is a symbolic that Mungu ameingia kwa hiyo shida na utapenya, na pale mbele ni kuzuri, mbele ni sawa. Mtu mmoja alikuja hapa akaniambia ametumwa na Roho Mtakatifu nifunge kanisa, kumbe ni roho chafu. Nikamwambia twende pale nikuombe. Nikang'oa ile pepo na nikamwambia pepo, hapa hatutangazangi hivi, mbele iko sawa. So hata kama mtu ako na pepo anakuambia mbele ni kubaya, sikiliza, afadhali uing'oe, maana ukiing'oa itaonyesha ana kwamba uko na nguvu ya kuing'oa, kisha useme mbele iko sawa. Salimia mtu mwambie hiyo pepo unaniambia iko ndani yako inayokuambia nimeanguka, mbele iko sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us proceed, and this takes us to what we call number 1A. You can write number 1. Then if God tells you to go forward, we want to look at number 1. And this number 1 is going to teach you something. Why many people don't go forward. Isipokuwa Mungu amesema go forward. Why many people don't go forward? Why many people don't go forward? Don't go forward. Unajua wakati mwingine Moses was taught by God to tell the followers they go forward. But kwa nini wakati kama ukiwa mhubiri, if you tell auntie you go forward, he doesn't want to go forward. Tunataka kuona kwa nini Mungu akisema basi hata kama kuna shida just go forward. Why they don't go forward? Let's go to A, and this is going to astonish you. Hii itakupatia wasiwasi kidogo, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Number 1 ama A is they are prisoners. They are prisoners. They are prisoners of the past. They are prisoners of the past. Yaani unapata kwamba uliwekwa jela ya mambo yaliyopita. Ukiwa katika jela ya mambo yaliyopita, ukiambiwa go forward inakuwa ngumu. Exodus 14:11 to 12. Exodus 14:11 to 12. Utaona kwamba tutaona kitu ambacho hapo kina kidogo kidogo kinatugusa moyo, but God is faithful. Mstari wa 11.
They said to Moses, "Was it because there were no graves in Egypt that you brought us to the desert to die? What have you done to us by bringing us out of Egypt? Didn't we say to you in Egypt, 'Leave us alone, let us serve the Egyptians'? It would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the desert."
Now look at this. There is a very weird character. Yaani kuna hawa watu wako na tabia ambayo kidogo inamuumiza Mungu, lakini kwa sababu ni wanadamu, wacha tuwaelewe kwa sababu hawako hapa. Ama kuna mtu anatembelewa na roho za kina Moses. Kuna mtu aliniambia asitembelewa na Kora aliyemezwa na ardhi. Hiyo ndoto yako imepita kiwango. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, twende pamoja. Tabia ya hawa watu. Wakamwambia Musa, Mnatuambia tuingie ndani ya maji hapo hii shida. Wewe unajua tulitoka Egypt, tulikuambia kuna Red Sea na tunaweza fuatwa na Farao. Tukakwambia afadhali tubaki Egypt. Sasa tumefika hapa, ona Red Sea. Wakamwambia sasa, unajua kule Egypt tayari kulikuwa na matunda tunaweza kula na chakula, tukiwa watumwa tulikuwa tunashiba, ona huko. So badala ya kuona Mungu atagawanya Red Sea ama pale ndani ya Red Sea kuna muujiza, they were thinking about their past. Na wakati Musa aliwaambia Mungu amesema go forward, they were not trusting. Hawakuwa wanaamini. Ni kama ukiwa mtume, mtu akikuelezea shida alafu mtume akwambie go forward, they think you are just unawaambia tu mumalizane. Si kuwaambia kitu tumalizane. It is the voice or is the mighty voice of the Lord. Is the oracle or empowered word of God. Pigia Yesu makofi mazuri. One day, one time, the Lord sent an angel to me and told me, they will fight you, but I am with you, and I will do extraordinary things that they will not know who is doing them, but not unless they come to you. Na watu wananiangalianga wanaona mtume huyu sasa anang'ang'ana hata kanisa ni ya mabati. Hii kanisa kweli ni ya mabati? Hii kanisa si ya mabati. Hii kanisa imejengwa na kuta za Roho Mtakatifu. Wale wanajua hapa hata tukianza tulikuwa tunaomba hapa, mtu akipita pale anachapwa na Roho Mtakatifu anaanguka pale. Sisi tukimaliza maombi tunaenda kumwokota. Mpaka watu wakaanza kuogopa hii barabara, anapitia huko kwa lami. Those are angels. If you see here, kuna ukuta wa malaika uko hapa, kuna angels. All members. If you read, I read the Bible and I saw that the jeshi la Joshua yule alikuwa na Caleb, ikienda vita malaika walikuwa wanaenda naye. Oh, we are not alone here. Unaweza kuchokoza mtu hapa kisha malaika kuweke kofi. Wewe unacheza wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. So they remember they were prisoners, walikuwa jela ya kitambo. Wakaanza kufikiria vitunguu za kule Egypt. Kuna kitu walisahau. Sikiliza, kuna kitu walisahau. Walitamani sana waende wakachapwe kule Egypt, wachi kuja. Walitamani sana wakiwa kule Egypt waende watandikwe, watandikwe, lakini wapate chakula. Hiyo ndio walitamani. Lakini wakiambiwa tutavuka Red Sea kisha tuende tusitandikwe kule mbele, hawakutamani. Now look at this. When God says you go forward, anakutangazia kitu tunaita freedom. Lakini wewe bado unataka prison ya kule kitambo. Imagine sasa wanatamani mahali walikuwa wanatandikwa ndio wanataka. Lakini kuambiwa tuvuke tu Red Sea kisha tupate freedom, tupate uhuru, hiyo hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Now hiyo mawazo ninaiangalia kwa dimension nyingine, naona hao watu kidogo kidogo, si hatuwezi sema wazimu, lakini kidogo tu they were frustrated. This is my and these are the words of the Holy Spirit. You cannot go forward while looking backward. Hauwezi enda mbele ukiangalia nyuma. Ni kama wale walikuja hapa, mtu ako hapa, alafu unafikiria kuhusu pesa ya Caleb atakupatia 200, 500. Alafu niko hapa nikikuombea Mungu akupatie at least roho ya kufanya biashara, ujitegemee. Wewe unafikiria kilo 2 za Caleb, sijui Wavinya akuletee nini, akuletee leso na kitu ya hiyo ndio unafikiria, lakini roho ya kukuinua na ujuzi hutaki. You are looking forward, you are not looking forward but backward. You see, you can't match in that situation. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, I would like to give a sample here. In the book of Genesis 19:26, Genesis 19:26. Mstari wa 26, maandiko inasema Genesis 19:26, msomaji.
But Lot's wife looked back,
Na mke wa Lot akaangalia nyuma
and she became a pillar of salt.
na akawa a pillar of salt. Now look at this. Unajua Lot, mke wa Lot, Lot's wife, si ndio? Mke wake. Sasa aliambiwa ni kuenda ni kuenda mbele, hakuna kuangalia nyuma. Alipoangalia nyuma akawa jiwe la chumvi. Unajua chumvi ukijaza kwa tumbo utakufa. So I don't want to go deeper and deeper, but listen this. Listen this. The two spies walioenda kule kwa Sodoma na Gomora waliwaambia Mungu anasema ukitoka hapa uende mahali kuna freedom, lakini usiangalie nyuma. But kwa ujinga wake akaangalia. Now listen this. Hakuna Mungu atashughulika kukuondolea mapepo yaliyokukamata katika maisha yako ikiwa wewe utazami mahali Mungu anakupeleka, unatazama kule ulikotoka. Ukianza kuwaza ati huyo muhindi alikuwa ameniandika at least 10,000 per month, ilikuwa afadhali. Ukianza mawazo hayo, Mungu kukomboa akupatie maisha mapya, maisha mengine, inakuanga ngumu. Pigia Yesu makofi mazuri. So according to the scripture, Roho wa Bwana anapenda kitu tunaita nini? Akikwambia go forward, just go forward. So Loti aliambiwa kwenda ni kwenda, no looking back, no turning back. But tabia ya mtu anayetaka anaswe ni kuwaza nyuma tena. Akaanza kuwaza vile marafiki wa Sodoma na Gomora, akaanza kuwaza kuhusu majirani, kuwaza vile, kisha akaangalia ujinga, akawa jiwe la chumvi. Ukiwa na mtu kanisani, wakati unamwambia Mungu analeta roho ya amani, anafikiria mambo yaliyopita, ni ngumu sana kupokea hiyo roho. Praise the name of the living God. Ukiwa na mtu kanisani kumwambia mtoto wako atasoma, kisha mawazo yake yako mwaka jana si kupata pesa vizuri, mawazo yake yako mwezi uliopita bosi hajanilipa, na wewe unasema ninaona roho ya mafanikio na mtoto kusoma. Sasa ukiwa na hiyo akili, Mungu kukukomboa inakuanga ngumu. Mtu mmoja nilimhubiria nikamwambia kupata kazi ni nikikwambia unaenda kupata kazi, listen carefully, believe that word. Hiyo neno huwa ninaituma kule utaenda kupata kazi, kisha njia inaanza kupatikana. Wakati Mungu aliwaambia hawa watoto nitawapigania mpaka mfike Kanaani, wangejua hii ni Red Sea na tayari Mungu ako pale ndani. Wangejua ni Red Sea, Mungu ako ndani hiyo maji, itagawanyika tu. But their thoughts were foolish and they thought of something that was past. But I say in the name of Jesus, we are looking, tutatazama msaada wa Yesu na sio msaada wa vitu tulizopitia. Katika jina la Yesu Kristo, haijalishi yale mambo yamekuwa yakitufanyikia, haijalishi the failures of the past, but what matters is the step we are taking today. And that step, it is a command from God that we go forward. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Now look at this. Sometimes we are worried. Sometimes we cry. Mtu mmoja akaja hapa wakati siku nilikuwa naongea na yeye, akaanza kulia, akaniambia, Pastor, unajua vile mambo iko kweli hauelewi. Na akaniambia nikiwaza vile my 2 million zimepotea from nowhere, amenunua land ya 1 point something, kisha akianza kujenga ile land mwenyewe akaikujia akasema ameuziwa ya sio ya kweli, pesa yote 2 million imeisha.
Akakopa ingine akapatia lawyer, akafuata land, kufuata lawyer akapotea, akaenda nchi za ng'ambo. Sasa amebaki pale, kurudi tena pale nyumbani mahali anakaa, akapata kukatokea vita ya land, anapigwa akafukuzwa na wenzake. Akaniambia, "I am here to die, let me die here." Imagine mtu anaingia pale kwa ofisi ananiambia nakufia hapa. Wewe unadhani ile ofisi ni mchezo? Mtu ameingia ndani anakuambia, "Pastor, nakufia hapa. Nakufia, ambia Mungu nikufia." Nikamwambia, "You are not dying, you are rising again." Bwana Yesu asifiwe. Na nikamsomea maandiko na nikamwambia, "Now you are going back and everything will be settled." Pigia Yesu makofi. And within 3 months, in 3 months, God did a miracle. Yule mtu alikuwa anamwambia land ni yake, na ni kweli ilikuwa yake. Akamwambia, tayari kama umenyang'anywa hiyo pesa yote, wacha nikupatie hata hii land free. Ikarudi tena. Sometimes when you see things are not working, God is working. Ni wewe uko na mawazo ya kishetani, God is not working. Mara unaenda, niliona mwingine ameniambia ameenda kwa mtu akapakwa kitunguu hapa hivi. Kitunguu, alafu unaambiwa fire ndio hiyo. Na ni ile moto ya kitunguu iko mixed na pilipili. Hapa Tumba kuna watu wanapakwa hiyo kitu. Pilipili na kitunguu unapakwa hapa hivi, unaambiwa sikia moto. Wewe hujui pilipili inakuanga inawasha. Ama umerogwa. Tukurogo, tukuombee kwanza. Oh God. So sometimes let past not tie. Kama mtoto hakuwa na fees last time na ako na arrears, ako na balance. Don't think of arrears, think about paying that fees. That is what is important. Kwani ukianza kufikiria ati term one niko na arrears, last year niko na arrears, niko na fee the balance. Fee balance is not your work. Hiyo ni kazi ya kule shuleni, wanaangalia wanaona fee balance. Your work is to know that I am paying this fees and mtoto atasoma. Pigia Yesu makofi mazuri. Kazi yako si kuona ati nilianguka interview. Kazi yako ni kuona ninaenda kupata kazi. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa kuna watu wako na ushuhuda kwamba uling'ang'ana kupata kazi kisha unaipata. You know, sometimes when you believe a man of God, kuna milango inafungukanga na uioni, kazi yako ni kuingia ndani. Go forward. Pigia Yesu makofi mazuri. So let that reason not tie you. When you think of the past, then that is dangerous. Think of what the Holy Spirit says. Number two, what we call B. They are paralyzed by fear. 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 You can write that. It's a very powerful statement. Exodus 14 verse 10. Exodus 14 verse 10. Mstari wa 10 unasema, Exodus 14 verse 10.
Verse 10.
They were
As Pharaoh approached the Israelites,
Farao alipokaribia,
the Israelites looked up, and there were the Egyptians marching after them. They were terrified and cried out to the Lord.
Now look at this. Mungu aliwaambia go forward, lakini wao badala ya kuingia ndani ya maji, Mungu alete muujiza ndani ya hiyo taabu ya maji, wakaangalia nyuma, wakawa na woga, wakaona Farao na jeshi lake wanakuja. So maandiko inasema pale they were afraid. That's what the Bible is telling us. They were afraid. Now listen this. They were imagining, walikuwa wanafikiria, they were imagining that anytime kuna kitu kiovu kinaweza kikafanyika. The worst thing that is about to happen. Hivyo ndio walikuwa wanafikiria. Badala ya kufikiria, ya kuzingatia kile Mungu amesema, go forward, kazi yao ni kuwaza.
Kuona hatuwezi vuka Red Sea. Hata kama Mungu amesema to go forward, hiyo hapana. Sasa kazi yao wakaanza kuwaza na kwanza hii situation ni mbaya, ni mbovu, tunaweza tukaishia hapa. Two mistakes that they did in this fear. Walimfanya Farao kama mtu mwenye nguvu sana, na wakamfanya Mungu ni kama hana nguvu. Angalia hapa nikuonyeshe. They maximized Farao. They maximized Farao. So wakaona Farao ndio ako na nguvu, inaweza ikatumaliza. But they minimized God. They minimized God. So walimwangalia Mungu ambaye anasema tuingie ndani ya maji, wakamfanya mdogo, ni yeye ndiye hana nguvu. Lakini wakaona Farao ndio mwenye nguvu, anaweza akatumaliza. Lakini wakaona Mungu ni mdogo tu, akisema forward tuingie ndani ya maji, hapana. So they magnified, walimpandisha Farao cheo katika mawazo badala ya kupandisha Mungu katika mawazo yao. Now listen this. Wakati unasikia mtumishi wa Mungu anaongea, ukichukua ile shida, ukichukua ile shida yako uipatie mawazo, sikiliza, uipatie mawazo sana kuliko vile Mungu anasema, hivyo ndio una shida. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mhubiri mwingine katika YouTube alisema kuna mtu alikuwa anahubiri pamoja na yule mtu akasema naenda kufa, naenda kumalizwa na shetani. Akamalizwa na shetani. Lakini yeye anasema alijiambia I cannot die, God is with me. Na hii haya aina ya maombi ndio akina Paulo walikuwa wanaomba. Ni kweli sasa wako ndani ya dhoruba. Ni kweli sasa wanaweza wakaingia ndani ya maji wakienda mata, lakini God is with me. So kunisaidia Mungu ndio kuko juu kuliko ile taabu. So listen this, usilete taabu uifanye ndio nguvu ya maisha yako. No, maximize God in your life. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wakikwambia hii hali ni ngumu, hakuna msaada, don't, usiweke hiyo maneno kwako, usiweke hiyo mawazo kwako. Think about what God can do. God is telling you, you go forward. If someone, let me tell you a good example. Mimi mwenyewe vile nilisoma, nilikuwa nasema na tumefungua shule, naandika fees is paid. Hakuna moja imelipwa. Naandika kwa karatasi things that God has done, fee payment. Mungu amelipa fees, na naandika pale what else, I am number one. What else? Na nikienda shule hiyo term, watu walikuwa wanashangaa kila term nakuja number one. My brother here is a witness. Hakuna term nakuja number 2, 1. Na watu hawakujua siri yangu. Naandika kabla tufungue fees is paid, I am number one. Unaona? Hata kabla nikiwa form 3 ndio nilisema this is the university I am going. I am going na nita. Unaona? So when the enemy is coming, God already has said your fees is paid. So someone is telling me mtatuma nyumbani na utafanya mtihani. Niliandika kitambo nitafanya mtihani. Sasa who are you to come and tell me that I will not do exam? Na hakuna exam hata moja nilikosa. Hata kuna siku tulituma fees. Principal mwenyewe ndiye anakuja kwetu anasema niende nikafanya mtihani. Ananikujia juu niliandika I will do exam and I will be number one. So wakati exam inaanza kama siko shule ni heri mnitafute. Iwezi endelea because God said go forward. Pigia Yesu makofi mazuri. So don't minimize God, maximize God. Pandisha Mungu cheo wa maisha yako. Wakati Mungu anakuambia hakuna vile unaweza ukafanikiwa kimaisha, maximize God. See God who is going to do you for you marvelous, extraordinary miracles that even if people don't know, you will know them when they are in your life. Unajua hapa kuna watu wanangojea miujiza ya Mungu ambayo ni ya kiajabu.
Na uione, lakini itakuja one by one. Wachana na watu wanaimbaga count your blessing, hizo zishapita. Zile zinakuja ndizo za hali ya juu. Kama hauna imani toka nje. Sikiliza, zile zinakuja ndizo za hali ya juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Don't you know that the Bible tells us in the book of 2 Timothy 1 verse 7, the Bible says, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Najua sound mind ni kuwa na akili timamu. Kukuwa na akili timamu ni kujua hii shida inaisha. Hiyo ndio akili timamu. Akili ya ujinga ni kujua hii shida itanimaliza. Hiyo ndio akili ya ujinga. Sisi ni kama Daudi, tunajua tuko na upako. Samueli amesema tuende tumalizane na Goliath. Then tunafanya kazi ya kumalizana na Goliath going forward, maana tayari ishatabiriwa. So for us, the Bible says we are not given the spirit of fear, but the spirit of power and the sound. Sound. Ambia mtu kuwa na akili nzuri ya kujua Yesu mwenye nguvu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So usiruhusu uoga. Mtu mwenye mwingine alikuwa anakuja hapa kuombewa, akaambiwa unaenda kukufa, akarudia pale. Uoga. Shetani anakuuzia uoga na unanunua. Sema shida pepo mbaya. Mtu mwingine alisema huyo pastor analetanga point, unasikia kama unataka kuokoka. So ukienda hapo utaokoka automatic. So don't go. But I tell you the truth, the word will come one by one, na itaingia kwako na utabadilika uwe kiumbe kipya. Sema nitakuwa mpya na mimi sio nguo. Pigia Yesu makofi mazuri. So that's the word of God telling you to go forward. Hata kama uko hapa na hauna kazi na huitaki hiyo kazi, utaingia kwa hiyo kazi. Nasema hata kama hutaki hiyo kazi utaifanya. Wale watu ambao ni lazy hawataki kusikia hivyo. Nasema katika jina la Yesu Kristo, hiyo kazi itakuja. Hata kama iko mikononi mwa adui wataachilia, utakuja na utaingia. You will go forward in the mighty name of Jesus. You have no fear because God is on your side. Let us go to see another reason. Repra arimasika tabayandama. Another sababu lingine nini linafanya watu Mungu akisema go forward, you don't want to go. See, let us go to see what the Bible says. It is this: they are comfortable in their present. They are comfortable. They are comfortable in their present. They are comfortable in their present. Unajua comfortable ni kusikia umetosheka katika hali ulioko. Deuteronomy number 1 mstari wa 6. Deuteronomy chapter 1 nambari 6. Msomaji, mstari wa 6 Biblia inasema hivi. Mstari wa 6.
Verse 6.
Yes. And God told Israel.
The Lord our God said to us at Horeb, "You have stayed long enough at this mountain."
Na ukiangalia pale kuna kitu Mungu anasema. Aliangalia watoto wa Israeli akawaambia, hapa mumekaa sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Akawaambia sasa hapa mumekaa. Mumekaa. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Angalia mstari, akawaambia hapa mumekaa sana. Hapa mumekaa sana. Kisha alikuwa anawaambia, mbona mmekaa hapa sana? Na nataka nikuelezee pale. Wakati mwingine katika maisha haya tunakaa. Kuna vile unaweza kaa na Mungu akaona umekaa sana, umekaa sana, then akakwambia utoke hapo.
Nataka kupeana mfano pale ili tuende pamoja. Kuna mtu alikuwa anafanya kazi ya jua kali na kila siku alikuwa anapata 500, 500. Mtu mmoja akapita akamwambia, niuzie hii kazi. Akamwambia, Waswahili wanasema usiache bachao kwa msala upita. Akamwambia, nimetumwa na Mungu niuzie hii kazi nawe. Akamwambia, ni sawa, nipatie hii pesa na ujue nisipofanikiwa tena narudia kazi yako. Wakaandika, kisha akauza ile kazi. Wakati alimaliza kuuza hivyo, sikiliza, twende pamoja. Akakutana na mtu akamwambia, kuna mahali nataka nikupatie nyumba free, uweke business pale, business kubwa. Akamwambia ni sawa. Akapewa nyumba, ile pesa ameuza akaweka. Kisha kutoka hapo akawa tajiri wa kupindukia. Sometimes ile hali unakaa kama unauzanga mitumba na Mungu akupatie idea ya kumix mitumba na vitu zingine uuze, usipuuze hiyo idea. Ni Mungu anaileta na inaweza ikakusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati mwingine kama unajenga nyumba, na wakati mwingine Mungu anakuambia jifundishe kitu mpya. Kuna project, kuna kitu Mungu kuna contract Mungu anangojea, anataka kukupatia, lakini kuna ujuzi hauna. So Mungu anakuambia jifundishe kujenga hii kitu. Kumbe ameshakupangia contract, anataka ujue kujenga tayari, ndio ukienda kule usilete aibu mbaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Saa zingine sikiliza, nasikia kitu inakuambia uende driving. Kumbe Mungu hataki uendelee kuuza nyanya, anataka uwe driver. So unaenda, kisha baadaye unafanikiwa kuwa driver na unafanikiwa maisha mengine. So sometimes ukisikia Roho anakuambia learn new, jifundishe kitu mpya, na wewe unakwama kwa kile unafaa, ni vizuri ukuwe mwerevu, Roho anakuongelesha. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata mimi wakati nilikuwa na hoteli nauza samaki, samaki na unga, kitu ilikuwa inaniambia, unajua kuna watu wanaweza wakakula hii samaki hata bila unga. Saa zingine sifanye zikauke, uweke pale wazikule piece kidogo, wachukue chukue. Hiyo ni idea Roho analeta, na naifanya hivyo, watu wanakula hata bila unga. Pigia Yesu makofi. Saa zingine kumbe hii ugali imepoa ndio inafanya samaki zisiende. Saa hiyo samaki anaenda peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. So sometimes don't stay just where you are. Kama wale wana wa Israeli hawataki kwenda mbele na nyuma wako pale. No, sometimes it's good to take action. Take action. And God is telling you to take such an action. Futa hapa, pigia Yesu makofi mazuri. Now, we are now on the final part, and I want you to listen carefully. Number 2, the final part. What does it mean to go forward? Number two, what does it mean to go forward? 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 That's where we are, and God is gracious to us. Let us look at A. What does it mean to go forward? Ukisikia sasa tuende, what does it mean? I would like to give an example. A mother with a sick child. Mama ambaye ako na mtoto mdogo tu ambaye ni mgonjwa. Na sasa hiyo ni usiku. Na ukichukua thermometer upime, unapata yule mtoto joto yake ni 39 degrees. Tayari joto imeanza kupanda. At that time, what will you do? Kuna wewe ni mama, kuna mtoto mgonjwa, ni usiku, daktari hayuko karibu, joto imeanza kupanda, hali ni mbaya. Wengine wataita ambulance, wengine wataita neighbors, hivyo. What will you do? Na ukiwa katika hiyo hali, usikie Roho akikwambia wewe achana na ambulance na wachane na majirani.
Munguze mtoto mwambie apone. Munguze tu mwambie temperature na wewe pona. Everything settled. Sometimes Holy Spirit may speak to you but you don't know. Pigia Yesu makofi mazuri. So what am I telling you at this point? What am I telling you at this point? Step one, what does it mean to go forward? To trust God's word more than your situation. Trust God more than your trouble. More than your trouble. Trust God more than your trouble. So amini Mungu kuliko shida yako. Ukiwa wewe ni mama na uko na huyu mtoto mgonjwa, Mungu akikwambia usiite ambulance, mwambie apone. What will you? Watu wengine wataamini ambulance na majirani, lakini yule aliye na imani kubwa ataamini Roho amemwambia muuguzi apone na atapona tu. Praise be to the name of the Lord. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Now let us go to B. Naenda haraka kwa sababu ya muda pale. Ukitaka Mungu sasa uende naye, kuna jambo la pili. Jambo la pili. What is to move forward? Jambo la pili. You should obey without, to obey without, you can write. Jambo la pili is what we call obey. Obey ni kusikia na kufuata. To obey without full details. Unajua, to obey without full details. Obey without full details. Kuna vile inamaanisha, lakini nitakuelezea. Na vile inamaanisha pale nitakuelezea. Kutoka kitabu cha Genesis 12 mstari wa kwanza, maandiko inasema hivi: God told Abraham, leave your father's house to a land I will show you. Sasa wakati anamwambia, listen carefully. God told Abraham, leave your land and go. So sasa ni kuondoka na ujui unaenda wapi. Sasa yuko na Google Map unaangalia, nimeambiwa niende Nairobi, unafinya unaona Nairobi ni wapi, how many kilometers, no? Sasa hiyo unaambiwa uende na ujui ni wapi. So wakati unataka kumove forward, ni vizuri uamini bila kuuliza maswali mengi. Sasa hawa wana wa Israeli wangeambiwa hivyo, ingekuwa wao wakati unaambiwa move forward, ningeenda haraka niingize mguu ndani ya maji. Ukigusa maji inagawanyika hata. Badala ya wangojee Musa agawanye maji, hata wao wakiambiwa tu move forward, wasingojee Musa ati akuje kugawanya maji, wakanyange maji. Itajigawanya mpaka because ndani ya hiyo shida, ndani ya hiyo trouble, ndani ya hiyo maji, hiyo Red Sea, muujiza uko pale tena. Ukikanyaga tu maji inaombe, sababu Mungu yuko pale ndani. So Abraham alienda katika nchi ya jui na hakuuliza maswali. So what am I telling you? Shida mingi sisi wa Kristo tuko nayo ni mchungaji akiongea, akikwambia kitu, anahubiri, anatafuta pesa, ngoja uone kitambi ikitokea. Mhubiri hata bila kitambi ikifika time inatokea. Si kuna watu si wahubiri na kitambi iko. Ukweli si kweli? Mtu akikuwa na kitambi ni maumbile yake, miaka yake ya kitambi ikifika itatoka. Si ati kwa sababu wewe ni pastor ati naiona inatoka. Wachana na mimi. Sikiliza neno. Pigia Yesu makofi mazuri. So wacha details. Kuna watu ukiwaambia hii shida itatoka, anakuuliza how. The Lord has said this trouble will end. How? Wale nilikuja huku, nilikuwa hapa Kifutini hapo, nikaambia mama mwingine hii shida uko nayo ya mguu itaisha. Kaniuliza how and I am in pain. Nikamwambia mimi kazi yangu ni kukuambia itaisha. Nikamwambia wacha niamini. And now that mother is well okay. Kuna yule mwingine alikuja hapa tukiwa kanisa ikiwa ndogo kabisa. Baada ya kupona akaacha wokovu.
Ninyi ambao mnapata miujiza na mnaacha wokovu, si mzuri. Hello? So obey without details, bila kuuliza maswali mingi. Kuna mwingine aliniuliza vile pastor naabudu hapa kanisani hivyo sana, mimi nitapata nini baada ya hii kazi? Hii kazi ni ya Mungu na ako na ujira mikononi. Revelation inasema ako tayari na ujira mikononi. I wish you, badala ya kuniuliza hivi ungeingia kwa maombi ujue ni nini Mungu atakupatia. Kuna wengine mbinguni watakuwa watu wakubwa. Unajua mbinguni hatutakuwa the same. Kuna hatutakuwa tunatoshana kama hapa. Huku duniani ndio tunatoshana. Mbinguni kuna minister of peace, minister of sasa haujafanya chochote hapa duniani, hakuna kazi umefanyia Mungu, na kule mbinguni unataka cheo. Unaanza kukampeni. Unadhani huko ni unaitisha kampeni kama hii. Huko hakuna chama ya UDA ama NARC ama DCP. Huko ile kazi unafanya saa hii ndio kampeni ya kile utapata huko. Pigia Yesu makofi mazuri. So if you look at, I would like to give an example, a simple example. Kulikuwa na huyo mkulima ambaye alikuwa anafanya ukulima kila siku. Na huyo mkulima alikuwa anafanya kazi kule Nairobi. Na kupatia mfano tu, huyu mkulima alikuwa anafanya kazi kule Nairobi, lakini alikuwa na shamba sehemu za Eldoret. Siku moja akilala, malaika akakuja akamwambia, I want you to be a millionaire. Acha hii kazi. Akaamka akasema no. Akapigia pastor yake simu akamwambia, tukemee hiyo pepo, tunakemea hiyo pepo inakudanganya uache kazi. Ume pastor anamwambia hivyo kwa sababu ya ile fungu la kumi linatoka pale. Mapasta tuache hiyo ya tufuate sauti ya Bwana. Kwa sababu ile percent pale. Mimi ni mchungaji mmoja, I don't bother whether you give or not. Wewe ukitoa ni faida yako. Ukikosa kutoa ni hasara kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Basi yule malaika akaja siku ya pili. Akakuja 14 days. Basi akaona kama pastor yake anamdanganya. Akaja kwa crusade tukiwa kule Dandora. Phase 2 nilikuwa nahubiri kule, ule wanajua Nairobi. Ukipita Kariobangi North na huko. Akaniambia, pastor, nimeota hizi ndoto 14 days. Na mimi si kama Yakobo ati anafanyia mke, ni ndoto tu. Nikamwambia the Lord says so. Enda uresign hiyo kazi. Akaenda akaresign. Nikamwambia na ujasiri, ukiresign uteseke. Mimi nitakufanyia kazi hizo 14 days. Nitakufanyia kazi for the rest of your life. Akaenda kuwa mkulima. Alipoenda akawa mkulima, kile alipanda kukatokea mzungu kule akamwambia, hizi vitu nataka nipeleke kwetu, how much do you sell? Akamwambia nauza hii. And from that day alipata 99 million on the spot. And that man up to date is a millionaire. Sometimes God, when he's speaking, when God is speaking, you have to obey. Just go forward. Don't ask yourself so many questions. Ukisikia Mungu amekwambia enda kwa hiyo kanisa, atakubadilishia maisha. Wacha maswali ya nimetoka wapi, mimi ni Mcatholic. Hakuna kitu Mungu Yesu alisema Catholic. Kuna Yesu alisema, Ali alisema wewe ni SDA. Ni majina ya watu tu ya kiujinga ujinga. Injili ni injili, bora ibadilishe mwanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. So when how to move forward, don't usiulize maswali maswali. Kuna mtu hapa nilimwambia kuna siku naona unakuja kukua so and so, akaniuliza how. Wewe unauliza Roho Mtakatifu how? And he knows. Kama hao wana wa Israeli tupite ndani ya maji how? Sema katika jina la Yesu, I see my good future. And that spirit of future is with me. Pigia Yesu makofi mazuri.
The last step on how to move forward is the last step. We are almost winding up. The last step, it is what we call taking seed, to take a step, taking a step, take a step. Hapo ndio tunamalizia. Joshua, kitabu cha Joshua 3:13, maandiko inasema Joshua 3:13, Joshua 3:13. Tusomee pale msomaji. Kitabu cha Joshua 3:13, Biblia inasema Joshua 3:13, the Bible says,
And as soon as the priests who carry the ark of the Lord, the Lord of all the earth, set foot in the Jordan, its waters flowing downstream will be cut off and stand up in a heap.
So maandiko pale inasema God said Jordan will part when the feet of the priest touch the water. You see, not before, not as many wait for Jordan to part before they step. God waits for you to step before Jordan parts. Nataka kuelezea hapa. Mungu anasema akawaambia kuhani akikanyaga maji ndio maji itagawanyika. Kitabu cha Revelation kinasema yeyote amesikiliza, ameingia ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya ufalme wa Mungu, yeyote ni kuhani. Ni kweli si kweli? So kila mtu hapa ni kuhani. Biblia inasema tumefanywa kuwa makuhani mbele za Yesu. Kuwa kuhani inamaanisha nini? As long as Roho wa Bwana ameingia ndani yako, you are a priest. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema wakaambiwa wakikanyaga maji, priest akikanyaga hivi akawanyika. So wewe uliye na Roho Mtakatifu, as long as umeamua, hata kama kuna shida, I am moving forward. Sikiliza, hiyo taabu itagawanyika into pieces. I tell you, kuna wengine hapa nyinyi mnapitia shida shida, and I tell you, you will see. Hiyo shida, as long as umeamini hiyo neno, go forward. Listen, hiyo shida itagawanyika into pieces and you will see a good future in your life. Pigia Yesu makofi mazuri. Almighty Father, King of Glory, I am finishing. So take a step. Take a step in your life. Don't see troubles. Don't see a burden. See a bright future. Pigia Yesu makofi mazuri. Let me say something as I finish. Say something very important so that we may finish. How to go forward. Nimeelezea, I like to say three keys. Three keys. Three keys as you go forward. As you go forward. Kuna vitu hapa malizia nazo. Kuna vitu vitatu muhimu. Keys inatumika kuonyesha funguo ni muhimu kufungua kufuli. So ndio utembee na Mungu pale. Kuna vitu vitatu nataka kukuonyesha. Jambo la kwanza, the presence of God is a must. The presence of God is a must. The presence of God is a must. Tusomee hapa msomaji kidogo tu. Exodus 33:15. Exodus 33:15, 15 inasema, yes, 15.
Verse 15. Then Moses said to him, "If your presence does not go with us, do not send us up from here."
So Musa alielewa as long as hakuna uwepo wa Bwana, then haifai tuingie, haifai tuendelee. So when God is telling you to move forward, then unahakikisha uwepo wa Bwana uko pamoja. Kuna mama mmoja alikuja hapa nimwombee na akaniambia natumainia Mungu ataniponya. Nikamuuliza, unaabudu wapi? Unaabudu mahali unaabudu Kuna pepo inakunyonga usiku, lakini mahali unaabudu pastor hajaitwa kutoa mapepo. Kwanza yeye anasema mapepo yaliisha. Ukishasema Yesu ni mzuri, Yesu amekuokoa, mapepo yali. Anasema mapepo yaliisha, lakini wewe uko ndani hiyo kanisa na unanyongwa. Unashangaa pastor anahubiri anasema mapepo iliisha kitambo, watu wote wamekubali Yesu hawana mapepo, lakini uko pale na unanyongwa. Unashangaa umeamini Yesu na unanyongwa. So as long as unasumbuliwa na pepo na ule mchungaji hana huo wito wa kuondoa mapepo, utanyongwa ndugu yangu. Afadhali ukinyongwa ukiwa mahali mchungaji anaondoa ile pepo, maana anaimonitor na anapigana na inakuja kuenda, kuliko inakunyonga hata mchungaji anakuambia you are free. Unajua mama mwingine unahubiriwa unaambiwa you are free, lakini unanyongwa kiasi kikubwa sana. Mungu atusaidie. That God has set you free. Na ukilala unaota ukikula nyama za watu waliokufa. Mungu atuhurumie sakini. Pigia Yesu makofi mazuri. So when the presence of God is with you, then that means you will move forward. Wakati unasema Mungu atanitoa, nitaacha kunyongwa, nitapata biashara ingine, nitapata uzima wa milele, nitakuwa mtu wa kuomba sana, wa kuimba sana. Kiwa kanisa ile unaenda, you don't worship, mnaabudu tu 10 minutes worship na mnafunga vyombo mnaenda nyumbani. Alafu unasema sauti ya Mungu inakuambia utaimba sana. Ikiwa kanisani hamuimbi sana, wewe ndio utaimba sana. Ukienda mahali kuna roho ya kuimba, mtaimba sana, usikie kweli tumeomba, tumeimba sana. Unataka roho ya kuomba sana na kanisani mnaomba 20 minutes mnaenda nyumbani. Utakuwa nayo kweli? So when you are taught to go forward, hakikisha uwepo wa Bwana. Ukitamani kuomba sana, hakikisha ile kanisa huko mnaomba sana. Ukitamani kuimba sana, hakikisha mahali huko mnaimba sana. Ukitaka kujua neno, hakikisha mahali mko mnahubiriwa zaidi ya saa moja, mnahubiriwa sana. So usitake kusema natamani kujua neno la Bwana, alafu mnahubiriwa 10 minutes mnaenda nyumbani. Unaenda kukula ugali na githeri. Na sasa unatamani kujua sana. Utajua sukuma ama utajua neno? Pigia Yesu makofi mazuri. So hakikisha there is presence of the word, presence of power, presence of command and so forth. Kuna mtu aliniambia nataka kubadilika nikiwa door to door. Nikamuuliza na unaabudu wapi? Yeye mahali anaabudu. Sikiliza, kile kitu kinafanyika hiyo ndani ya hiyo kanisa, hauwezi badilika, huyo mtu hawezi badilika. Kuabudu hakuna, neno hakuna. Ile neno hata ikihubiriwa haimugusi. Sasa utabadilika aje? So Moses was very sure presence of God, Mungu akiwa na wao, wakikanyaga maji itagawanyika tu. Ndio maana alijua uwepo ukienda mambo imeharibika. So let me tell you the truth, as long as hapa kuna uwepo wa Bwana, hiyo shida lazima iende. Itaenda tu. Hali yako itakuwa sawa. Hata kama uko na business ya kuuza pombe itabadilika ikuwe business. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Naendelea kumaliza. Number 2, that is number 1. Number 2, fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus, not on the problem, not on the sea. Fix your eyes on Jesus. Fix your eyes, fix eyes on Jesus, not sea. Hii ndio shida tuko nayo. I tell you to move forward, but you are fixing your eyes on a different thing. Hebrews 12 verse 2, msomaji. Waibrania 12 mstari wa pili. Biblia inasema Hebrews 12 verse 2, sikiliza mstari wa pili.
Verse 2.
Yes.
Fixing our eyes on Jesus,
Fixing our eyes on Jesus.
the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
Bwana Yesu asifiwe. Now, sikiliza. The Bible tells us to fix our eyes on Jesus. What Jesus is telling us. Jesus is telling us go forward. So if your eyes are far from that, hapo ndo kuna shida. Na nikupatia mfano. Wale wa China wanaambiwa wajenge barabara kama kule Rift Valley kwa mfano, kuna yale zile mabonde, si ndio? Wakiambiwa barabara inapitia hapa, sikiliza, they focus on mahali inapitia. So kama kuna jiwe pale wanaing'oa, kama kuna mabonde wanaweka mchanga. Their focus ni barabara. Pigia Yesu makofi mazuri. So our focus ni what Jesus says, not what others are saying, not what you can think, but what Jesus is saying. Praise the name of the living God. So when you are moving forward, look at what Jesus is saying. If kama uko hapa na uko shule na Mungu anakuambia utamaliza shule, focus on that. Mungu anakuambia utamaliza shule upate kazi, focus on that. Watu wengine nilisikia mwingine akisema hapo sokoni, walikuwa wanazungumza tu kwa sako, walisema unajua mtoto wa fulani ako karibu kumaliza university. Siku hizi hata hakuna kazi, atamaliza na randarande huku tu. Tayari hata wanamtabiria. Is that what Jesus is talking about? You can finish university and still get a job. Kuna wazangu nimekaa na wao hapa wanapata kazi, wanamaliza shule wanapata kazi. Mwingine ni mang'aa anamaliza na anaenda zake. Naanza kuniita mbwa. That behavior is very, very satanic. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia mtu mwambie usiwahi ita apostle mbwa. Otherwise mwambie akamalizie nyumbani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanampenda Yesu kufikia hapa? Jesus is telling us to go forward. And now we are finishing the sermon. What we call, when you are going forward, look at what is in your hand. Look at what is in your hand. Look at your hand. Look at your hand. Nikisema look at your hand, takuelezea tu. Exodus 4 verse 2, Biblia inasema, Exodus 4 verse 2, the Bible says,
Verse 2.
yes.
Then the Lord said to him, "What is that in your hand?" "A staff," he replied.
So Mungu akamwambia Musa, uko na nini kwa mkono? Akasema nimeshika fimbo. So sometimes kuna kitu Mungu anataka kutumia uko nacho. Nataka nikupatie mfano mwingine. Judges 3:31, the Bible says, Judges 3:31, Judges 3:31, the Bible says,
31.
yes.
After Ehud came Shamgar, son of Anath, who struck down 600 Philistines with an ox goad. He too saved his life.
Na ukisoma kitabu cha Judges 3:31, maandiko inasema kuna mtu anaitwa Shamgar. Shamgar aliua watu 600, Philistines wakiwa sita, na aliwaua tu na kastiki ka kuchapa ng'ombe, ile fimbo ya kuchapa ng'ombe tu wakati mnalima. So Shamgar alikuwa ni askari wa David. So Mungu alikuja akaingilia katikati yao awasaidie katika vita. Na akaambiwa na Mungu, Daudi akaambiwa na Mungu, mwambie Shamgar kwamba auwe watu 600 na ako kamti. So kale kamti alikuwa ameshika tu hivi kakutandika ng'ombe zile za kulima, ndio alienda kwa Wafilisti na ni maadui, anakutandika kamoja unakufa, mpaka akafikisha 600. Sometimes you may think uko na kama hiyo ako kamti. Daudi angeangalia aone kamti akawezani na maadui wangefyekwa, lakini akasikia Mungu vile anasema Shamgar tumia kamti, so akatandika maadui 600 wakaisha. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hiyo ni Judges 3. Now, sikiliza twende pamoja. Sometimes kile ulicho nacho unaweza ukakidharau. Ni kama wana wa Israeli waliambiwa na Mungu, sasa mkitoka Canaan, mkitoka Misri kwenda Canaan, hakuna kununua kiatu. Ile kiatu uko nayo ndio utaenda nayo. So ile kiatu wakitembea haikuwa inaisha solo. Sometimes hata ukiwa mhubiri unaweza kaa na kiatu mwaka mzima na solo haishi, na kumbe ni muujiza. Watu wanaangalia yangu, angalia kwingine, pigia Yesu makofi mazuri. So sometimes Mungu anakuambia angalia kilicho. Kama wewe ni mtoto na uko shuleni, Biblia inasema Mungu ndiye mwenye hekima na ndiye mwenye werevu, na unapata hii. Mwambie Mungu, I am getting hii, na mimi ni wako. Nikipata hii tunapata pamoja. So at least nipatie wisdom, niinue grade from hii to something. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza kuwa hauna hekima ya kuendesha biashara yako. Mwambie Mungu, nipatie hekima at least kwa hii biashara. Look at what you have and God will uplift you from there. As we finalize, these are my words to all who have come here. To all who have come here, these are my words. And listen this, God will make a way where there is no way. God will make a way where there is no way. So the Bible tells us God will fight for you. Will fight for you. Listen this. Will fight for you. Will make a way where there is no way, and will fight for you. Even if there was no way, Red Sea, God made a way. Even if you things are difficult, God is fighting. He fought Pharaoh. He can fight for those who fight him. If God is on your side, who will be against you? So, mama mzazi na watoto mliye mahali hapa, mimi kuna kitu Mungu anasema na mimi. Popote, popote na chochote utapitia, na chochote unajua ni shida inakusumbua, there is a way. Na hutakwama pale, there is a way. And you are going to be somebody who was not someone. What do I mean? Maisha yako ya leo itakuwa tofauti na maisha yako ya jana, na itakuwa tofauti tena zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri. This is a wonderful command from God. God is telling anyone who is in this service and who is in the media and all over, anasikia hii sauti yangu. Mungu anasema kwamba anaenda kuambia kila mtu, go forward, there is new life, new blessings, new, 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 new. There is something mpya inafanyika. Kuna kitu kipya kinakuja kwa maisha yako. Oh God Almighty Father. Oh God Almighty Father. Kuna mtu naona katika anga. Kuna kitu inakusumbua, siwezi sema mbele ya watu. And God is telling me ni wakati wake wa kudeal na hiyo kitu, na ni lazima iache kukusumbua. Hata kama unaona, lazima iache kukusumbua. Hata kama hutaki ikitoka, itatoka tu. In the mighty name of Jesus. Be out of that bondage. There is something I see. Kuna mtu uko hapa na kuna watu huwa wanakuchekelea, wanakuchekelea. Their time ya kukucheka is almost ending. Wakati wa kukucheka is almost ending now. It is their time to receive what they planted. And God is raising you above. I'm worried, not worried because of anything else, but of someone mwenye namuona hapa anauliza, na leo nahisi kuanza maisha mapya, mbona Nahisi nashindwa, but Roho Mtakatifu anasema na mimi. Wewe unaketi pale unasema nahisi kuanza maisha mapya. Mungu anipe neema mpya na roho mpya, hali yangu ibadilike. Kuna mama namuona tu hapa, Mungu anakupatia roho ingine ya kufanikiwa, sio hii ya kufanikiwa tu, sio kurandaranda hapa na pale. Mungu akupatie tu roho ya kufanikiwa tu. Medalababos rikarabababa lisanamanabus likarabarababus rishalamanamana. Oh God Almighty Father, King of Glory. Kuna mtu namuona hapa tu. Oh God Almighty Father, mibaloba handi masika taba. Mwambie tu Mungu tu, nipatie roho ya kufanikiwa, nitoke katika mateka. Rishelebelebelima. Mwambie tu Mungu tu, nipe roho ya kufanikiwa. Sitakaa katika utumwa. Hatutakaa katika utumwa. Kuna mtu ako hapa, siwezi sema umegonjeka nini, lakini kuna kitu kinakusumbua ndani ya mwili wako na ni siri yako wewe binafsi. Mungu anasema heri akuponye kuliko utaabike. Heri akuponye tu kuliko utaabike. Metalabadabus. Heri akuponye kuliko kutaabika tu. Heri akuponye kuliko kutaabika. Ninatangaza katika jina la Kristo, wale mko na watoto hata wanaenda shule na wengine wanakataa shule. The spirit of refusing to go back to school is arrested. And I say in the name of Jesus, mtoto atasoma. Hiyo taabu ya kukataa shule na ikomesha. Hakuna wazimu wala kutoelewa kule shuleni. That thing God is taking away and is telling us to move forward. New grace has come. Kuna mama namuona hapa, tafadhali allow me to say this. Ndani yako unahisi kitu kinachemka kama moto, na unahisi Mungu anakuambia, unahisi ndani ya roho Mungu anakuambia utakuwa mtu ambaye anapenda maombi na kuomba sana, na Mungu kukutumia katika kuonyesha mambo ya anga. And you are here. I speak to you that Lord is going to open something in your life. Katika anga Mungu akakupe hiyo neema. Lisalabalabusha. Simama na miguu yako yote miwili. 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 Oh Baba, uliyotenda tenda sasa, uliyotenda Mungu Baba, uliyotenda tenda sasa, uliyotenda Mungu Baba, uliyotenda tenda sasa. Uliyotenda Emanueli, uliyotenda tenda leo. Uliyotenda wakati wa Paulo, uliyotenda tenda Yesu. Uliyotenda Uliyotenda ukawaambia wavuke Red Sea, tenda kwa hawa. Uliyotenda walipokuamini, uliyotenda Yesu, tenda leo. Uliyotenda Emanueli, uliyotenda, tenda sasa. Almighty Father. Inua mikono yako tu. Oh God Almighty Father. I am ready, Lord. Tell me to go forward. Mungu amemwambia, God has told you to go forward. Isharabarus. Rishararara. Kile Mungu tu amemwambia tu. Kama amemwambia go forward. Isharabarabarabush. Rishararara. Kama Mungu amekuambia tu kwa hiyo shida, go forward. Go forward. Go forward. Go forward. Sekatarabababus. Amini tu na atatenda tu. Amini tu na atatenda. Sema neno, sema Yesu tu atafanya. Unaweza ukainua mikono yako tu na ukamwambia Yesu, nimeamini neno lako Yesu, katende tu. Yesu katende, Yesu katende tu, Yesu katende Baba. Oh God Almighty Father, hata chochote kilivyo kigumu kwa njia gani tu, Yesu katende tu, Yesu katende tu. God Almighty Father, King of Glory. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana
Yanawezekana.
Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Tuinue mikono yetu hapo tulipo tu. Baba, katika jina la Yesu, kwa hiyo katika Mitandao na kila mahali utakaopata ujumbe huu, Yesu, naomba ukawezekane kwao. Asante kwa wale wamefika, asante kwa wote ambao wamevumilia. Tunapoenda kutoa sadaka zetu kwa siku maalum katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Shika.